Ambayo ametuokoa kwayo,
He has saved us from different things,
mambo ambayo hatuwezi kuyaona,
things we cannot see,
lakini kwa sababu tu tumemchagua,
but because of choosing Him,
na ndio maana tunapata ujasiri,
that's why we have courage,
na ndio maana tunapata furaha,
that's why we have happiness,
na ndio maana wakati mwingine kuwepo kwetu hapa tupo kwa ujasiri kabisa,
that's why we are courageous to be here,
kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi.
because God is with us.
Mungu ameshughulika na afya yako,
God has been dealing with your health.
ameshughulika na afya yangu.
He has been dealing with my health.
Mungu ameshughulika na watoto wako.
He's been dealing with our kids.
Mungu ameshughulika na familia yako.
He's been dealing with our families.
Na ndio maana Bwana anatamani
That's the reason that God
ya kwamba twende pamoja na watoto wetu.
wants us to go with our children.
Bwana anatamani kupitia watoto wetu
God wants through our kids,
ambao ndio kizazi kinachokuja
which are the future generation,
kabla ya Yesu kurudi, ndicho kizazi kitakachobeba dhamana
before Jesus comes again, it's the generation that will carry the purpose
ya kuhakikisha kwamba injili inaendelea kuhubiriwa.
to make sure gospel is continued to be preached.
Wakati mwingine huyu Mungu ni wa ajabu.
And sometimes this God is amazing.
Wakati mwingine huyu Mungu ni wa ajabu.
Sometimes this God is amazing.
Wakati mwingine huyu Mungu si wa kawaida.
Sometimes this God is not normal.
Anachotamani tu ni kumwamini.
He wants us to believe him.
Anachokuita ni kumwamini.
He's calling us to believe him.
Anajua kwamba ukimwamini,
He knows that if you believe in him,
hayo yote yaliyo mahitaji yako,
whatever is your need,
yeye atashughulika pamoja nayo.
he will deal with them.
Huyu Mungu anasema ukimwamini,
This God says if you believe him,
anatamani kuona ibada katika moyo wako.
he would like to see worship in your heart.
Anatamani kuona ibada katika hekalu la moyo wako.
He would like to see worship in the sanctuary of your heart.
Anatamani kuona ibada katika nyumba yako.
He would like to see worship in your house.
Anatamani kuona ibada katika kanisa lako.
He would like to see worship in your church.
Na ndio maana anakuja na swali jioni hii, akiniuliza mimi binafsi na wewe
That's the reason he's coming with a question this evening, asking me personally and you,
ya kwamba Wina, madhabahu yako imeandikwaje?
where is your altar? What is your written in your altar, winner?
Asheli, madhabahu yako imeandikwaje?
I share what's written in your altar.
Hilo ndio swali la Bwana jioni ya leo.
That's the question from the Lord today.
Bwana anahitaji aone maandishi katika madhabahu yako.
The Lord wants to see writings in your altar.
Na ndio maana anakuja na hoja ya msingi jioni hii,
That's he's coming with a basic thing.
akitamani kujua ya kwamba madhabahu hiyo
He desired to know on the altar what's written there.
imeandikwaje. Lakini fuatana pamoja nami
So come with me
ninapokwenda kumwangalia mishonari wa kimataifa,
as I look this international missionary,
ninapokwenda kumwangalia mishonari aliyebadilishwa,
as I look this church missionary,
ninapokwenda kuangalia mishonari ambaye alikuwa ni katili,
as I look this crew missionary,
kumbe Bwana anaweza tu kubadilisha.
God can change.
Kumbe Bwana anaweza tu kubadilisha.
The Lord can change.
Haijalishi wewe una kiwango gani,
Does it matter what's your level?
haijalishi kuna mahala umezama hata watu wakakushangaa,
It doesn't matter where you've sunk and people are amazed.
Bwana anaweza kubadilisha.
The Lord can change you.
Kama ameweza kumbadilisha mishonari huyu akiwa katika safari ya kuwatesa watu wa Mungu,
If he could change this missionary while being in the journey to persecute God's people,
akiwa njiani kuelekea Dameski, mishonari huyu anakutana na Yesu Kristo.
in the journey to Damascus, this missionary met with Jesus Christ.
Na Yesu anamwambia, mbona unaniudhi?
And Jesus said, why are you persecuting me?
Na wakati huo anajiuliza Sauli, hivi ninakuudhi kwa namna gani?
And he asked himself, so, how am I persecuting you?
Maana Bwana alimuona Sauli
Because Lord saw so
akiwa amewatesa watu wa Mungu kwa kiwango cha juu.
persecuting God's people to the highest level.
Na ndio maana anapokutana naye anaingia kumbadilisha, anaingia kumfanya upya, anamfanya kuwa kiumbe kingine tena, anamfanya kuwa mtu ambaye atabeba ujumbe ambao si wa kawaida.
That's why when he meets with him, he comes to change him. He entered to make him new. He's making him a new creation. He's making him to carry amazing gospel.
Na katika kubeba ule ujumbe,
And in carrying that message,
Mungu anambadilisha huyu Sauli, anamwambia huwezi kuitwa tena Sauli, sasa utaitwa Paulo.
He's changing this soul. He says, you cannot be called Saul. You will be called Paul.
Huyu ni moja ya mitume wa mataifa,
This is one of the apostles to the nations.
na wanateolojia wanasema hivi, inawezekana pasipo kuwepo na Paulo
And the theologian says that if without having Paul,
huenda Ukristo usinge kuwepo.
maybe Christianity could not appear.
Kuwepo na Paulo ameendelea kumsimamisha Yesu Kristo.
Having Paul, he's been uplifting Christ.
Pamoja na kwamba kuna wanafunzi walitembea na Yesu kwa miaka mingi
Even though there were disciples with Jesus for many years, following him,
wakiwa wanaambatana pamoja naye, lakini bado Ukristo
still Christianity,
anayeuweka si mwingine ni Paulo.
Paul is the one who makes Christianity.
Kwa hiyo huyu ni mtume wa mataifa.
He is an international apostle.
Huyu ni mtume wa mataifa.
He is an international apostle.
Ni mtume ambaye si wa kawaida.
He is not regular.
Ni mwanafunzi wa Yesu aliyekutana na Yesu kwa muda mfupi sana,
He is a disciple who met Jesus for a short time.
lakini ndiye mwanafunzi aliyebadilika kwa haraka kuliko wanafunzi wengine.
But he is the one who changed fast more than others.
Paulo mtume huyu wa Mungu,
This God's servant Paul, this apostle Paul,
Paulo mtume huyu wa Mungu amebeba wajibu mzito maishani mwake.
he's carrying a high burden.
Amebeba mambo makubwa maishani mwake.
He is carrying great things in his life.
Paulo anapotuita leo, anaposhughulika na ajenda ya utume,
As he is calling us today, as he is dealing with missionary agenda,
anatamani kuona watu wakiokolewa, anatamani kuona watu wakibadilishwa,
he would like to see people being saved. He would like to be people being changed.
anatamani kuonekana kuwa shahidi mwaminifu.
He would like to be seen as a faithful witness.
Na kwa sababu ya matendo makuu ya Paulo
And because of his great acts,
ambayo aliyatenda katikati ya watu wa Mungu,
which he did in the midst of God's people,
lakini bado Mungu aliamua kumtumia.
still God decided to use him.
Napenda nikwambie jioni ya leo, Mungu anaweza kukutumia kwa namna yoyote.
I would like to tell you this evening, God can use you in any way.
Haijalishi umekuwa dhaifu kiasi gani, haijalishi ulikuwa mchafu kiasi gani, haijalishi kuonekana wewe ni wa maana kiasi gani.
Doesn't matter how weak you've been. Doesn't matter how sinful you was. It doesn't matter how invaluable you seem to be.
Napenda nikwambie Mungu anaweza kukutumia.
The Lord can use you.
Mungu anaweza kukutumia.
God can use you.
Mungu anaweza kukutumia.
God can use you.
Ni wewe kuweza tu kujiamini.
It's you to confide in yourself.
Ni wewe kuweza kujiamini.
You must trust in yourself.
Paulo anapokutana na Yesu akafanya maamuzi yasiyo ya kawaida.
When Paul meets Jesus, he did an extraordinary choices.
Paulo aliweza kujiamini na akajua ya kwamba huu ni wito alioniita Yesu Kristo.
He had confidence in him. And he known that this is a call from Jesus Christ.
Huu ni wito ambao Bwana amenituma.
This is a call from the Lord.
Hakuweza kuangalia udhaifu wake.
He didn't look on his weaknesses.
Hakuweza kuangalia udhaifu wake.
He didn't look on his weaknesses.
Hakuweza kuangalia yale yaliyo ya nyuma.
He didn't look at the past.
Paulo alifanya maamuzi thabiti.
But he did firm choices.
Paulo alifanya maamuzi yasiyo ya kawaida.
He did extraordinary decisions.
Alifanya maamuzi bila kujali ya kwamba alikuwa ni mchafu kiasi gani.
He didn't care when he was deciding. Doesn't matter how dirty he was.
Na napenda nikwambie rafiki, jioni hii, Yesu anapokuita jioni hii, haijalishi hali yako ikoje, haijalishi maisha yako ya nyuma yalikuwaje, wewe kitendo cha kuja hapa, Bwana anatamani kukutumia.
I would like to tell you this, my friend. When Jesus is calling you this evening, does it matter how is your situation? Does it matter your past life? Just coming here, God wants to use you.
Bwana anatamani kukutumia, maana ni wewe uliyebadilishwa,
The Lord wants to use you. Because it's you who is changed.
ni wewe uliyebadilishwa.
You are the one who is changed.
Na wakati mwingine acha yaliyo ya nyuma, tembea na yale uliyobadilishwa, maana huyu Bwana anahitaji kukutumia.
And sometimes leave the past. Work with what you have been changed to. Because the Lord wants to use you.
Paulo mtume wa Mungu amekuja pia kututia moyo.
This God's apostle, he is coming to encourage us.
Alifanya kazi kwa mazingira magumu, hakufanya kazi kwa mazingira ya raha.
He did work in hard times. He did not work in good situation.
Paulo aliweza kupambana kwa hali na mali,
He fought in all ways.
hakuweza kugeuka wala kuogopa.
He didn't turn off fear.
Hakujali ya kwamba kuna kifo mbele yake, hakujali ya kwamba kuna magereza ndani yake.
He didn't care of the death before him. He didn't care the prison before him.
Paulo alifanya mambo yasiyo ya kawaida.
He just did extraordinary things.
Napenda nikwambie rafiki, Bwana anapoamua kukutumia, wala huna sababu ya kuogopa, wala huna sababu ya kuhofu, maana aliyekuita ndiye anayekutuma.
And I would like to tell you, friends, that when the Lord wants to use you, you don't have to fear. You don't have to fear. Because the one who called you is the one who is sending you.
Aliyekuita ndiye anayeweza kukusimamia.
Who called you is the one who can guide you.
Aliyekuita ndiye atatembea pamoja na wewe.
Who called you is the one
Kwa hiyo Yesu anatembea na Paulo.
So Jesus walks with Paul.
Katika ujasiri Paulo aliyokuwa nao, hakuna chochote kilichomwogopesha.
In confidence that Paul had, there was nothing to make him fear.
Maana alikuwa na nguvu isiyo ya kawaida.
Because he had an extraordinary power.
Maana alikuwa na uwezo usio wa kawaida.
He had an extraordinary might.
Maana alikuwa amebadilishwa na Bwana akaamua kumtumia.
Because he was changed by God and he decided to use him.
Ninapenda niwaambie rafiki jioni hii, Bwana anatamani kuwatumia.
I would like to tell you, my friend, this evening, that the Lord wants to use you.
Bwana anatamani kukutumia kwa jirani yako.
The Lord desires to use you.
Bwana anatamani kukutumia kazini mwako.
The Lord desires to use you at your workplace.
Bwana anatamani kukutumia popote pale utakapokwenda.
The Lord desires to use you wherever you are.
Huna sababu ya kuogopa.
You don't have to fear.
Huna sababu ya kuhofu.
You should not be terrified.
Huna sababu ya kugeuzwa.
You should not be turned back.
Huna sababu ya kutishwa.
You should not be terrified.
Wewe Bwana anahitaji usimame.
Because the Lord wants you to stand.
Haijalishi umekutana naye wapi.
Doesn't matter where you have met with him.
Haijalishi ulikutana naye ukiwa wapi.
Doesn't matter where you met with him.
Hata kama ulikutana naye ukiwa baani, uwe tu jasiri, maana anataka kukutumia.
Even if you met him in a pub, just be confident because he wants to use you.
Hata walikutana na wewe wenda ukifanya uhalifu mahala fulani,
Maybe he found you being a criminal.
elewa ya kwamba anaweza tu kukutumia.
Understand that he can use you.
Kwa hiyo huna sababu ya kuogopa na wala huna sababu ya kuhofu, maana huyu Bwana anatamani kuwatumia watu wake, na hakuna mwingine atakayemtumia ila ni wewe na mimi tulioitwa.
So you should not fear. And you should not be terrified. Because this Lord desire to use his people. And there is no other person he will use but you and I who have been called.
Hakuna mwingine atakayemtumia katika kubeba ujumbe wake ila ni mimi na wewe tulioitwa.
There is no one who will be used carrying his message, but me and you who have been called.
Ila ni mimi na wewe tulioitwa.
But me and you who have been called.
Kwa hiyo uwe jasiri, wala usiwe na hofu, maana Bwana anatamani kukutumia.
So be courageous and do not fear, because the Lord would like to use you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Katika sura ya Matendo,
From the chapter of Acts,
sura ile ya 17,
chapter 17,
ndipo ambapo tutakuwa jioni ya leo.
we will be there this evening.
Lakini swali la msingi kwa Bwana ni hili:
An important question from the Lord is this.
Madhabahu yako imeandikwaje?
What's written on your altar?
Madhabahu yako imeandikwaje?
What's written on your altar?
Yesu anapopita jioni hii katika madhabahu ya moyo wako, ni maandishi yapi anayoyasoma kwako?
When Jesus is passing this evening on the altar of your heart, what are the writings that he will read from you?
Ni maneno yapi yanayoonekana kwenye madhabahu ya kanisani kwako?
What are the words that are written on the church altar?
Ni maneno yapi yanayoonekana kwenye madhabahu ya nyumbani kwako?
What's the word written on the home altar?
Swali lake la msingi, madhabahu yako imeandikwaje?
And his important question, what's written on your altar?
Sura ya 17 na ule mstari wa 16, Bwana anaandika maneno haya.
When you read chapter 17, verse 16, the Lord writes this.
Paulo alipokuwa akiwangojea huko Athene
Now while Paul waited them at Athens,
na kuona jinsi mji ule ulivyojaa sanamu,
and saw the city being given to idol,
roho yake ilichukizwa sana ndani yake.
his spirit was provoked within him.
Basi katika sinagogi akahojiana na Wayahudi na waliomcha Mungu
And in the synagogue, he reasoned with Jews and the Gentiles worshippers,
na wale waliokutana naye sokoni kila siku,
and those who met there at the marketplace,
na baadhi ya Waepikureo
and some Epicurean and Stoic philosophers who
na Wastoiko wenye ujuzi wakakutana naye.
encountered him.
Wengine wakasema, mpuuzi huyu
And some said, this is a barber.
anataka kusema nini?
What does he want to say?
Wengine walisema, anaonekana kuwa mtangaza habari za miungu migeni,
And others said, he seems to be a proclaimer of foreign gods,
kwa maana alikuwa akihubiri habari za Yesu na ufufuo.
because he preached to them Jesus and the resurrection.
Paulo anapoingia kwenye wajibu,
When Paul entered in the duty,
Paulo anapoingia kwenye programu ya utume,
as he entered in missionary programs,
Paulo alipobeba habari njema za Yesu Kristo,
as he was carrying good gospel of Christ,
Paulo alipohubiri habari za kifo na ufufuo wa Yesu,
as he was preaching of the death and resurrection of Christ,
hakuweza kukubalika mahala fulani,
he wasn't accepted at some places.
hakuweza kuonekana ni wa maana mahala fulani,
He wasn't seen of value to some places.
na hata wanadamu walimuita mpuuzi,
And some called him a barber.
wanadamu walimuita kwamba hafai,
And they called him unworthy.
wanadamu walimuita kwamba je, huyu mtu ni mtu ambaye ameendelea kutangaza habari za miungu migeni.
And Men say that he was proclaiming foreign gods.
Anahitaji kuuawa mtu huyu, anahitaji kuondolewa katika nchi ya Athene.
This man should be killed. He should be taken away from Athens.
Anaambiwa ya kwamba Paulo alikuwa katikati ya wasomi, maana
And he is told that he was in the midst of the elites.
wanafalsafa wa Athene
Because the philosophers in Athens,
hao ndio waliitwa wenye ujuzi.
they were Stoic.
Ina maana walikuwa ni watu ambao si wa kawaida.
They were not regular people.
Lakini Paulo, kitendo cha kutoka Beroya na kukimbilia Athene,
But Paul, his acts coming from Berea to Athens, he could not be silent.
hakuweza kunyamaza. Alipita kule sokoni, alipita katika miji yao, alikuta Waathene wakiwa na ibada,
He passed in the marketplace, in their cities. He seen them having worship.
alikuta Waathene wakiabudu,
He found Athens having worship.
alikuta Waathene wakimcha Mungu wao.
He saw them fearing their God.
Kwa hiyo Paulo alipofika kule Athene, aliendelea kuhubiri habari za Yesu Kristo.
So Paul, when he reached Athens, he kept preaching on Jesus Christ.
Na huu ndio wito tunaowapa leo watumishi wa Bwana,
That's the appeal we are giving you, God's servants,
ya kwamba tumepoteza ujasiri wetu wa kwanza,
that we have lost our first confidence.
tumepoteza uwezo wetu wa kwanza,
We have lost our first power.
tumepoteza uwezo wa kubeba neno la Bwana.
We have lost our courage to carry God's words.
Wengi wamejaa aibu, wengi wamejawa na hofu, wengi wameogopa kwamba yumkini huenda watashughulikiwa.
And we are full of shame. Most of them are filled with fear. Sometimes they fear that they may be taken to account.
Lakini Paulo hayo yote hakuyajali.
But he didn't care about those things.
Lakini Paulo hayo yote hakuyajali, maana alikuwa na Yesu mwenyewe, maana alikuwa amebeba ujumbe wa Kristo, maana alikuwa anatangaza habari njema za kifo na ufufuo wa Yesu Kristo.
He didn't care all the other things. Because he heard Jesus himself. He was carrying Christ's message. He was proclaiming good news of Christ's resurrection and his death.
Ndipo hao wasomi
Then the elites,
walimuita Paulo na wakamchukua mpaka Areopago, maana wanahitaji kujua habari za hii miungu ambayo Paulo anahubiri.
they called Paul. They took him to Areopagus. Because they decided to know about this news of the foreign gods.
Kwa hiyo walimchukua Paulo wakaenda kumuuliza hoja.
So they took Paul and they went to him and asked him questions.
Biblia inaniambia kwamba katika siku hiyo mji wote
And the Bible says that in that day the whole city
haukuwa na jambo lingine
had nothing to do
isipokuwa kuelewa habari hizo mpya ambazo Paulo amezileta kwa Athene.
but to understand this new news that Paul was bringing to Athens.
Kwa hiyo watu walikusanyika katika mtume aliye jasiri, mtu ambaye si wa kawaida, mtu ambaye Bwana ameamua kumtumia,
So people gathered around. And one of the courageous apostles who was not regular, who God decided to use,
mtu ambaye Bwana ameamua kwa gharama yoyote kumfanya kuwa mtume wa mataifa.
of whom the Lord has chosen at any cost to make him the apostle of the nation.
Lile fungu la 19, wakamshika wakamchukua Areopago
The verse 19. And they took him and they brought him to the Areopagus, saying, may we
wakisema, je, twaweza kujua maana ya elimu hii mpya unayoinena?
know what this new doctrine of which you speak?
Kwa maana unaleta mambo mageni masikioni mwetu,
For you are bringing some strange things to our ears.
tutapenda kujua.
We would like to hear.
Basi maana ya mambo haya.
Therefore, the meaning of these things.
Fungu la 21, kwa maana Waathene wageni
21. For all the Athenians and the foreigners who were there
waliokuwa wamekaa huko walikuwa hawana nafasi kwa neno lolote
had nothing to do
ila kutoa habari na kusikiliza habari za jambo hili jipya.
but to tell or to hear new things.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Sikiliza kanisa, Bwana ameweka utume maishani mwetu.
Listen, church. The Lord has blessed ministry in our life.
Bwana ameweka kazi maishani mwetu.
He has blessed a work in our life.
Bwana ameweka kazi ya pekee maishani mwetu.
He has blessed a special work on our lives.
Lakini ajenda ya kazi leo tumeiacha.
And the agenda we have left today, that's the appeal to this church.
Na ndio wito wa hili kanisa. Wito wa hili kanisa na ajenda ya hili kanisa ni kwenda kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi.
The agenda of this church is to make the nation the disciples.
Ni kwenda kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi.
Is to make the disciples of all nations.
Ni nani atakaye kwenda kwa ujasiri?
Who is the one who will courageously go?
Ni nani atarithi roho ya Paulo?
Who will inherit Paul's spirit?
Ni nani atabeba dhamana ya Yesu Kristo?
Who will carry Jesus' purpose?
Maana unapotazama leo, injili haiendi kama inavyotakiwa kwenda.
So if you look today, the gospel is not going as it has to be.
Maana leo kanisa walio wengi
Because the multitude in the church are just spectators.
wamekuwa tu ni watazamaji, hawana wajibu wowote wa kutumika kama walioitwa.
They have no obligation to serve as the one who called.
Leo tumepewa sehemu za kazi,
We have been given some workplaces,
lakini tumeshindwa kutenda kazi, kutenda habari za injili hata makazini tulipo.
but we can't do the gospel at the workplace we are.
Ina maana tumejaa uoga, ina maana tumekuwa na hofu, ina maana leo tumeridhika.
So we are just fearful. We are full of fear. Now we are satisfied.
Na Paulo anaonyesha umahiri na ujasiri wa kuhakikisha kwamba Waathene wanaokolewa.
And Paul is showing experience and courage to the Athens that they may be saved.
Na ndio wito anaotupatia Bwana, na ndio uwezo ambao Bwana ameuweka kwetu.
And that's the call that God is giving us. That's the power that the Lord is giving in us.
Kanisa lao limekuwa la watazamaji.
The church is full of spectators.
Kanisa lao lina watu tu ni watazamaji.
They are full of people who are spectators.
Wapo watu wamestarehe tu kwenye viti.
Some people are just resting in their chairs.
Wapo watu wanatoka na kuingia tu kwenye ibada na kuondoka.
They are just coming in and out to worship.
Lakini ujumbe wa kanisa hili
But the message of this church is you going.
ni wa wewe kuondoka, ni wa wewe kwenda.
It's you to go.
Na ajenda ya kwenda si ajenda ya hivi hivi, maana Bwana anahitaji watu waokolewe.
And the agenda to go is not just a normal agenda. Because the Lord wants people to be saved.
Na ajenda aliyoibakiza Bwana ili yarudi,
And the agenda that is made so that he may come again.
maana hata mwisho wa dunia
Because even at the end of the world
hauwezi ukaisha kwa sababu ya nyuklia,
cannot come because of nuclear.
hauwezi ukaisha kwa sababu ya vita ya Urusi.
It cannot come because of Russian war.
Ajenda ya mwisho wa dunia
And the agenda for the end of the world
haiwezi kuja kwa sababu Israeli wanapigana.
cannot come because Israel is fighting.
Ajenda ya mwisho wa dunia ni pale habari njema ya ufalme
The agenda for the end of this world is that the news of the gospel,
itakapohubiriwa ulimwenguni kote, ili iweze kuwa ushuhuda, na hapo ndipo mwisho utakapokuja.
when it will be preached all over the world, so that it will be a testimony. That's when the end will come.
Kwa hiyo watumishi wa Bwana mlio hapa, Yesu anahitaji tuondoke.
So God's servant here, Christ wants us to go.
Yesu anahitaji tukatumike.
Christ wants us to go and serve.
Yesu anahitaji mioyo yetu ikae mahala fulani tayari kwa utumishi.
Christ wants He wants our heart to be ready for service.
Lakini leo tumekuwa watazamaji.
But we have been spectators.
Leo tumekuwa washangiliaji.
We have been just rejoicing.
Leo tumekuwa washangiliaji.
We have been spectators.
Na wala wajibu wetu hatuutendi inavyopaswa.
And our obligation, we are not doing it as it should be.
Napenda niwakumbushe jioni hii, wewe umeitwa ili utumike.
I would like to remind you this evening, you have been called to serve.
Wewe umeitwa ili uende, ili kupitia kwako watu wengine waweze kuokolewa, ili kupitia kwako watu wengine wakutane na Yesu Kristo, ili kupitia kwako sheria ya Mungu ikahubiriwe, ili kupitia kwako wanadamu wakaokolewe.
You have been called to go. So that in you, other people may be saved. It is in you, other people must meet Jesus Christ. So that through you, God's law should be proclaimed. So that through you, men should be saved.
Paulo mtumishi wa Mungu, Paulo aliyeitwa, Paulo ambaye hakusita, Paulo ambaye alijua kwamba ana Mungu,
And Paul got saved. Paul who was called. Paul who did not hesitate. Paul who known that he had God.
Paulo alijua kwamba ana Yesu Kristo.
Paul known that he had Jesus Christ.
Kwa hiyo alibeba ujumbe bila hofu, alibeba ujumbe bila uoga.
So he carried the message without fear. He carried message without fear.
Leo tumejaa uoga wa kutosha.
We are now full of fear.
Leo kazi ya Mungu haiendi kama inavyotakiwa.
God's work is not going as it should be.
Leo kazi ya Mungu inasuasua.
God's work is just wearing.
Maana swala la utume hilo ndilo Bwana alilotuitia.
Because the matter of the mission is the one that God has called us to do.
Bwana hakukuita kuwa mzee wa kanisa.
God did not call you to be an elder.
Bwana hakukuita kuwa shemasi.
He did not call you to be a deacon.
Bwana amekuita uwe mjumbe.
He called you to be a messenger.
Bwana amekuita uwe mjumbe.
He called you to be a messenger.
Bwana amekuita ukawafanye mataifa kuwa wanafunzi.
He called you to make nation his disciples.
Saa ya kutazama imetosha.
The time to be spectators is enough.
Saa ya kuwa waangaliaji imetosha.
The time to be spectators is done.
Saa ya kuwa washangiliaji imetosha.
The time to be spectators is done.
Bwana anatamani uondoke.
God wants you to go.
Anatamani uende, uanzie unapoanzia kwa ajili ya watu wengine.
He wants you to go and start where you are for other people.
Paulo mtumishi huyu wa Mungu mtumishi ambaye si wa kawaida.
God's servant, a servant who is extraordinary.
Roho ya Paulo ni roho aliyotupa Bwana,
The spirit of Paul is the one that God has given us.
maana uwezo aliyokupa Bwana
Because the ability that God has given you
ni uwezo ambao alimpa Paulo.
is the ability that he gave to Paul.
Ujasiri aliyompa Paulo
Courage that he gave to Paul
ndiyo ujasiri aliyokupatia wewe.
is the courage that he's given you.
Kwa hiyo huna sababu ya kuhofu, hatuna sababu ya kuogopa.
There is no reason to fear. There is no reason to be terrified.
Tuna kila sababu ya kuambia watu habari njema za Yesu Kristo.
We have every reason to tell other people the good news of Christ.
Tunatamani kuambia watu ya kwamba huyu Yesu anakuja tena.
We desire to tell people that Jesus is coming again.
Tunatamani kuambia watu ya kwamba warudi kuitunza Sabato.
We desire to tell people that they should come back to keep the Sabbath.
Tunatamani kuambia watu warudi kuitunza sheria ya Bwana.
We want to tell people to come and keep God's law.
Ni wewe uliyeitwa na wala si mtu mwingine.
You are the one who is called, and you are not other person.
Ni wewe uliyeaminiwa na wala si mtu mwingine.
It is you who have been trusted, not any other person.
Na ndio maana Bwana anatoa wito jioni hii, maana amekuamini, anatamani uwe mtume kwa namna yoyote ile.
That's why the Lord is giving an appeal this evening. He has trusted you. He would like you to be a servant by any means.
Fungu la 22.
Verse 22.
Athene haukuwa mji wa kawaida.
Athens was not a regular town.
Watu leo wamerudi kwenye ibada za sanamu.
People are coming from their idol worship.
Watu leo wanaabudu ambacho hawakijui.
People are turning back to worship things they don't know.
Watu leo kila unapopita katika mji wa Athene ni sanamu tu.
So daily when you pass in Athens, you just find idols.
Ni nani ambaye atakwenda kubeba ujumbe huu?
Who is the one who will go and carry this message?
Ni nani atakayewaambia watu anayepaswa kuabudiwa ni Bwana?
Who will tell people that who is to be worshipped is God?
Ni wewe uliyeitwa.
You are the one who have been called.
Ni wewe uliyeitwa.
You are the one who have been called.
Na Paulo anaenda hapa akisema hivi.
And Paul went there and he said,
Paulo akasimama katikati ya Areopago
and he stood in the midst of the Areopagus, and he said, Men of Athens,
akasema, enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini.
in all things, I perceive that you are very religious.
Wanatafakari mambo ya dini.
They are contemplating on religious things.
Hata Yesu anapowatazama Waadventista
Even when Jesus is looking on Adventists, there are people who contemplate on religious things.
ni watu wa kutafakari mambo ya dini. Ni watu ambao wanamjua Mungu ilivyo isivyo kawaida.
They know God in an extraordinary way.
Bwana anapowatazama Waadventista,
So when the Lord is looking to Adventists, when he looks on the Adventists, when he looks at, he sees them,
anapoangalia, anapowaona, anasema ninyi ni watu wa kutafakari mambo ya dini.
he says, you are people who contemplate on religious things.
Na ni kweli Bwana ameweka nuru katika mabega yetu.
And surely the Lord has blessed light on our shoulders.
Bwana ameweka kweli yake katika vichwa vyetu.
He has blessed his truth in our heads.
Bwana ameweka kila kitu katika akili yetu.
He has blessed everything in our mind.
Hakuna ambacho kanisa hili limenyimwa.
There is nothing that has been withheld from us.
Kila kitu kiko ndani ya kanisa hili.
Everything is in this church.
Ni nani anayekwenda kubeba ujumbe huu?
Who is the one who will be carrying this message?
Ni nani atakayetoka kuambia watu warudi kumwabudu Bwana?
Who will go out and tell people to come and worship the Lord?
Ni nani atakayetoka warudi kuambia watu anayepaswa kusujudiwa ni Mungu peke yake?
Who will go and tell people that only God is to be worshipped?
Paulo anapotazama Waathene, ni kweli wana ibada, ni kweli wana ibada, lakini ni ibada ya namna gani?
So when he look on the Athenians, they have worship. Sure, they have worship. But what kind of worship do they have?
Lakini ni ibada ya namna gani?
But what kind of worship do they have?
Na ni nani anayekwenda kuambia?
And who is going to tell them?
Paulo anafanya maamuzi.
And he did the decision.
Paulo anafanya maamuzi.
He did the decision.
Anafanya maamuzi yasiyo ya kawaida.
He did an extraordinary decision.
Maana anatamani Waathene wamjue huyu Mungu aliye hai.
Because he wants the Athenians to know the God he have.
Leo watu maelfu wanaabudu sanamu.
There are lots of people who worship idols.
Leo watu maelfu wamesujudia sanamu.
There are thousands of people who bow down to idols.
Ni nani atakwenda kuambia?
Who will go and tell them?
Ni nani atakwenda kuwatia moyo?
Who will go and encourage them?
Ni nani atakwenda kuambia habari za Masihi?
Who will go and tell them of the Messiah's news?
Ni nani atakwenda kuambia habari za Muumbaji?
Who will go and tell them of the Creator's news?
Ni wewe uliyeitwa hapa.
You are who have been called here.
Ni wewe ambaye Bwana amekuamini.
You are the one who the Lord has called you.
Na ndio maana anatafuta ujasiri kwako.
That's why he's finding confidence in you.
Maana anatafuta ujasiri kwako.
He's finding confidence in you.
Maana tumesema hivi,
Because we have said that
tukio moja lililobaki Yesu arudi,
the event is Jesus to come, the ones remained.
nayo ni kuhubiriwa habari njema kwa mataifa yote.
is to be proclaimed the good news to all the nations.
Na ndipo ule mwisho utakapokuja.
That's when the end will come.
Ni nani atakaye kwenda kwa ajili ya watu?
Who will go for these people?
Paulo alipofika kwa Athene,
When Paul went to Athenians,
aliwaambia kwamba ninyi ni watu wa dini.
and he said that you are very religious.
Aliwaambia ninaona mnamcha Mungu,
I've seen that you fear God.
lakini ni Mungu yupi mnayemcha?
But which kind of God you fear?
Ni Mungu yupi mnayemwabudu?
Which kind of God do you worship?
Biblia inasema fungu la 23.
And the Bible says in verse 23,
Paulo akawaambia maneno haya, kwa sababu nilipokuwa nikipita huko
and Paul said to them this word, for as was passing through
na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu,
and considering the objects of your worship,
na aliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya,
I found an altar with this inscription,
kwa Mungu asiyejulikana.
to the unknown God.
Basi mimi nawahubirini habari zake yeye
Therefore, I proclaim the one
ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua.
of whom you worship without knowing.
Mungu ametupa ibada.
God has given us worship.
Mungu ametupa ibada.
The Lord has given us worship.
Paulo anapopita katika ibada,
As Paul is passing through the worship, Athenians worship,
ibada za Waathene, anawaambia hakika naona mnamwabudu Mungu,
he's saying that I surely see you worship God.
lakini ibada mlio nayo
But the worship that you have,
mnaabudu huyu Mungu msiyemjua.
you are worshiping God you don't know.
Maana nilipokuwa nikipita kwenu,
Because as I was passing through, I saw some things of your worship.
niliona mambo ya ibada yenu, niliona madhabahu zenu
I have seen your worship.
zimeandikwa kwa Mungu asiyejulikana.
The altar was written to unknown God.
Lakini mimi nimewaletea habari njema.
But I'm bringing you good news.
Ninaikuja kuwahubiri habari njema
I have come to preach you the gospel
za Mungu anayejulikana.
of the known God.
Swali langu la msingi jioni ya leo, Yesu anapopita katika madhabahu ya ibada zenu,
An important question this evening. As the Lord is passing through the altars of your worship,
Yesu anapopita katika madhabahu ya moyo wako,
as Jesus is passing through the altar of your heart,
Yesu anapopita kwenye madhabahu ya kanisa lako,
when Jesus is passing on the altar of your church,
je, unamwabudu unayemjua?
are you worshiping the one you know?
Je, unamwabudu unayemjua?
Are you worshiping the one you know?
Ibada yako ni aina ipi?
Which kind of worship you have?
Ibada ulio nayo ni ya namna ipi?
Which kind of worship you have?
Maana Yesu anapopita, ni kweli tunalitaja jina lake, ni kweli tunasema tunaabudu,
Because when Jesus is passing, we are really mentioning his name. We say that we worship.
lakini swali la msingi ni hili: je, ni Mungu yupi tuliye naye?
But an important question is this. Which kind of God we have?
Ni Mungu yupi tunayemwabudu?
Which kind of God do we serve?
Leo ibada zetu zimeonekana kuwa na changamoto.
Nowadays, our worship services, they have some challenges.
Leo ibada zetu zimekoswa kicho.
Our worships today, they have no humility.
Leo ibada zetu
Our today's worship service, they are just natural.
zimekuwa tu ni za kimwili. Leo ibada zetu
Our worship today, they are not coming from heart.
hazitoki mioyoni mwetu. Leo ibada zetu zimekuwa tu ni desturi za kawaida.
Our today's worship, they are just regular custom.
Leo ibada zetu zimekoswa kichwa mbele za Bwana.
And our worship today, they have no humility before the Lord.
Lakini swali ni hili, ni Mungu yupi unayemwabudu?
But the question is this: which kind of God you worship?
Anapopita kwenye madhabahu ya kanisa la nyumbani,
As he is passing through your home altar,
anapopita kwenye madhabahu ya kanisa la pamoja,
as he is passing through our regular church,
je, ni Mungu tunayemwabudu?
is this the God we are worshiping?
Je, ni Mungu tunayemwabudu?
Is this God that we are worshiping?
Ni yeye tunayemwabudu?
Is he the one that we are worshiping?
Yesu anapopita ananiona ya kwamba mimi naabudu,
When Jesus is passing, he see that I worship.
lakini ni Mungu yupi ninayemwabudu?
But what kind of worship do I serve?
Ni Mungu yupi yuko kwenye ibada yako?
Which God is in the service?
Ibada za nyumbani zimekufa.
The home worships are dead.
Ibada za nyumbani zimekufa.
The home worships are dead.
Ibada za kanisani ni vurugu tupu.
The church worship are just troublesome.
Yesu anauliza swali jioni hii,
And Jesus is asking a question this evening.
ni madhabahu yako,
What's in your altar?
madhabahu yako imeandikwaje?
Your altar. What's written on there?
Unayemwabudu unamjua?
Do you know the one you are worshiping?
Na kama unayemwabudu unamjua,
And if you know the one you are worshiping,
ina maana ungalitembea katika mapito yake.
you could walk on his way.
Ina maana ungalitengeneza kicho kwenye ibada.
You will create In worship.
Leo ajenda imekuwa ni ngumu.
The agenda is being taught.
Leo madhabahu zetu hazina kichwa.
Our altars had no humility.
Leo ibada zetu zimekuwa hivi hivi.
The worship are just regular.
Ibada yako imekaaje?
How is your worship?
Je, umeamua kumtumikia Mungu au la?
Are you really serving the Lord?
Umeamua kumwabudu yeye tu au la?
You worship Him only or not?
Anapopita kwenye ibada nyumbani kwako,
As He is passing through worship at your home, you worship the one you know.
je, unaabudu unayemjua? Lazima turudi kwenye ibada.
We should come back to worship.
Bwana anahitaji kichwa kwenye ibada.
The Lord wants humility in worship.
Bwana anahitaji unyenyekevu kwenye ibada.
He will like being humble in the worship.
Bwana anahitaji utulivu kwenye ibada.
He will like calmness in worship.
Lakini ibada yako,
But your worship
ibada yako na madhabahu yako
and your altar, what is written on there?
imeandikwaje? Paulo alipokuwa akipita kwa ibada ya Waathene, aliwaambia ni kweli mnaabudu, lakini mnaabudu Mungu wa namna ipi?
And as Paul was passing to the Athenians' worship, he said, I know your worship, but what kind of God you worship?
Mbona madhabahu zenu zimejaa tu sanamu?
Why is your altar filled with idols?
Mbona madhabahu yako haina Mungu?
Why does your altar have no God?
Mbona biashara yako haina ibada?
Why your business have no worship?
Mbona kazini kwako hiyo ni ibada ipi?
Where is worship at your workplace?
Bwana anatamani turudi.
God wants us to come back.
Bwana anatamani ubadilishe maandishi ya madhabahuni.
He wants us to change the writings on the altar.
Bwana anatamani ubadilishe mwelekeo.
He desires to change the direction.
Maana anaponitazama
Because as he looks to us,
anaona ibada yangu haifai.
he sees worship to be unworthy.
Wale wanaomwabudu wanayemjua
Those who worship him and they know him
watamtumikia Bwana kwa uadilifu.
will serve him in righteousness.
Wale wanaomwabudu Bwana wanayemjua,
Those who worship him when they know him,
madhabahu zao zitambeba Yesu Kristo.
their altar will be carrying Jesus Christ.
Na ndiyo maana tunasema tunamjua Mungu, lakini hatumjui Mungu kama anavyotamani tumjue,
That's why we say we know God, but we don't know him as he wants us to know him.
kwa sababu maisha tuliyo nayo yameharibu ibada zetu.
Because the lives that we have have distracted our worship.
Maisha tuliyo nayo yameharibu ibada ambayo Bwana anatamani tuwe nayo.
The lives that we have have destroyed the worship that the Lord wants us to have.
Napenda niwaambie jioni ya leo, Yesu anapopita katika madhabahu yako, ni maandishi yapi yaliyoandikwa?
I would like to tell you this evening, as Jesus is passing in your altar, what's written on there
Je, ni ya Mungu anayejulikana au ni kwa Mungu asiyejulikana?
is about the known God or is to the unknown God.
Wale wanaomwabudu wanayemjua watafanya sawasawa na alivyowaelekeza, watatenda tu kama Bwana anavyotamani,
Those who worship him and they know him, they will do according to what he has instructed. They will do as what the Lord desires.
na wala hawatageuka nyuma, na wala hawataacha ibada, maana madhabahu yao ina maandishi yafuatayo: kwa Mungu anayejulikana, kwa Mungu anayejulikana.
They will not turn back. They will not leave worship, because their altar have the following written: to the unknown God, to the known God.
Lazima uangalie madhabahu yako, lazima muangalie ibada zenu, lazima tuangalie ibada zetu.
You should look at your altar. You should look at your worship service. We should look at our worship service.
Je, tunamwabudu Bwana kwa uhalisia
Are we worship God in reality?
au tumekuwa tu wasanii?
Or we are just artists?
Leo tumekuwa wasanii katika ibada.
We are just artists in worship.
Leo tumemwabudu Kristo kwa usanii,
We are just worship God in artistic ways.
maana tumeacha yale matendo makuu ya ibada.
Because we have left the great deeds of worship.
Watu tu wanaabudu wanavyofikiri.
They worship what they think.
Watu wanajua kuja kanisani na kurudi nyumbani ndio ibada.
People know that coming and going out of the church is the worship.
Napenda nikwambie jioni hii, madhabahu yako imeandikwaje?
I would like to tell you this evening, what's written on your altar?
Swali la msingi jioni hii, madhabahu yako ni ya Mungu yupi?
An important question is this: which God have your altar?
Madhabahu yako ni ya Mungu yupi?
This altar belongs to who is God?
Je, ni huyu Mungu aliyekuumba?
Is this God who created you?
Ibada yako ni ya Mungu yupi?
Which God have your worship?
Je, ni huyu Mungu aliyekuumba?
Is this God who have created you?
Je, unaabudu unachokijua?
Do you worship what you know?
Jioni ya leo Yesu ni rafiki yetu.
This evening, Jesus is our friend.
Jioni ya leo Yesu anatuita.
This evening, Jesus is calling us.
Jioni ya leo Yesu anatamani aonekane kwenye ibada zetu.
This evening, Jesus desires to be seen in our worship.
Yesu anatamani aonekane kwenye madhabahu zetu.
He desires to be seen in our altars.
Yesu anatamani matumizi sahihi ya ibada zetu.
Jesus desires the right use of our worship.
Anapopita kanisa la Majengo, anapoangalia madhabahu ya Majengo, je, ni Bwana anayeabudiwa?
As he is passing at Majengo Church, when he looks the altar at Majengo, is the Lord who is being worshipped?
Je, ni Bwana anayesifiwa?
Is the one who is being praised?
Je, maandishi anayoyaona Bwana kwenye ile madhabahu ni yapi?
Are the writings that the Lord, which kind of writing does he see on the altar?
Je, ni ya Mungu anayejulikana au la?
Is of the Lord who is known or not?
Swali la msingi jioni hii, madhabahu yako imeandikwaje?
The basic question is this: what's written on your altar?
Madhabahu yangu imeandikwaje?
What's written on my altar?
Maana Yesu anatamani kupita akiangalia madhabahu za ibada tulizo nazo.
Because Jesus wants to pass. He would like to look the altars that we have.
Je, tunaabudu tunachokijua au tunaabudu tusichokijua?
Do we worship what we know? Or we worship what we don't know?
Wale wanaoabudu wanachokijua wataitunza Sabato kwa uaminifu, watarudisha zaka kwa uaminifu, watafanya kazi kwa uaminifu, watakuwa wanyenyekevu kwa kiwango cha juu, watakuwa na kicho mbele za Bwana.
Those who worship what they know, they will keep Sabbath faithfully. They will return tithe faithfully. They will do their work faithfully. They will be humble to the highest level. They'll have humility before the Lord.
Hao ni wale ambao
These are those
wameamua kumtumikia Bwana, wameamua kubadilisha maandishi katika madhabahu zao.
who designed to serve the Lord, who have decided to change the writings on their altars.
Wito wangu jioni ya leo, badilisha maandishi katika madhabahu yako,
My appeal this evening, change the writings on your altar.
badilisha maandishi katika madhabahu yako, maana Bwana anatamani umwabudu unayemjua.
Change the writings on your altar. Because once he wants you to serve the one who you know.
Bwana anatamani uabudu unachokijua
He wants you to worship what you know
na wala sio kile usichokijua.
and not what you don't know.
Na ndio maana anawaambia Waathene, nilipokuwa napita kwenye ibada za Majengo
That's why he's telling the Athenians, as I was passing at Majengo's worship, I have seen that you really worship.
nikagundua ni kweli mnaabudu, lakini mnamwabudu mnayemjua.
But are you worshiping the one you know?
Wale wanaomwabudu wanayemjua watatenda tu kama Bwana anavyotamani,
Those who worship what they know, they will do in accordance of what the Lord has said.
watafanya sawasawa tu na mapenzi yake.
They will do in accordance with his will.
Wale wanaomwabudu wakijua
Those who worship him knowingly,
watafanya kama Bwana anavyotamani wawe.
they will do as the Lord desires them to be.
Wale wanaoimba kwa wanaomjua
Those who are singing and they know him,
wataimba tu kama Bwana anavyotamani waimbe.
they will sing as the Lord desires them to sing.
Napenda niwaambie jioni hii, Yesu ni rafiki yetu.
I would like to tell you this evening, Jesus is your friend.
Anatamani maandishi yaonekane yaliyo na ubora kwenye madhabahu zetu.
He will like to see good writings on our altar.
Anatamani anapopita kwenye ibada ya nyumbani asema hakika familia hii
He would like to see at your home altar. He would like to say, sure, this family worship what it knows.
inaabudu inachokijua. Anatamani anapokuta tumekusanyika makanisani Majengo
He would like to see when we are gathered at Majengo Church,
asema hakika wananiabudu wanachokijua.
He should say that they surely know what they worship.
Huo ndio wito wa Bwana. Huo ndio wito wa Bwana.
That's the call from the Lord.
Huo ndio wito wa Bwana.
That's the call of the Lord.
Na anakuja na swali hili, madhabahu yako imeandikwaje?
And he's coming with this question. What's written on your altar?
Madhabahu yako ina maandishi yapi?
What's the writings on your altar?
Ajenda ya Yesu Kristo, anatamani yaonekane maandishi kwenye madhabahu ya nyumbani.
And the words of Jesus, he would like to see the writings on the altar of faith.
Anatamani yaonekane maandishi yaliyo bora kwenye madhabahu ya hekaluni mwako.
He would like to see good writings on the altars of your sanctuary.
Maandishi anayotamani yawepo
The writing that he desired to be.
yawe ni ya Mungu anayejulikana,
They should be of the Lord who is known.
yawe ni ya Mungu tunayemjua,
They should be of God who is known.
yawe ni ya Mungu aliyetuokoa,
They should be of God who has saved us.
yawe ni ya Bwana aliyetufia,
They should be of God who died for us.
yawe ni ya Yesu Kristo aliyetukomboa.
They should be of Jesus who saved us.
Hayo ndiyo maandishi ya maana, hiyo ndiyo ibada ya maana.
Those are the important words. They are the real worship.
Yesu anapoangalia ibada zetu, anaona ibada zetu hazina mwelekeo.
So when Jesus is looking to our worship, he see our worship without direction.
Anaona mambo ya ibada zetu yamepoteza uelekeo.
He see the things of our worship have no direction.
Na ndio maana unatazama wakati ibada inaendelea, watu wanaendelea kuchati.
That's why you see when worship is conducted, some people are chatting.
Hiyo yote tu ni moja tu ya ibada.
That That's even a worship.
Ndio ibada ya Mungu asiyejulikana.
That's the worship to the God who is unknown.
Tumepoteza kicho tunapokwenda kukutana na Yesu Kristo.
We have lost humility as we are going to meet Jesus Christ.
Tumepoteza uadilifu tunapokwenda kukutana na Yesu Kristo.
We have lost our righteousness as we are meeting Jesus.
Tumepoteza sifa.
We have lost
Tumepoteza sifa tunapokwenda kukutana na Yesu Kristo.
the traits as we are meeting Jesus.
Na Yesu anatuita leo.
And Jesus is calling us today.
Anatamani maandishi yako yabadilike.
He would like the writings to be changed.
Anatamani maandishi yako yabadilike.
He would like the writings to be changed.
Anatamani aone ibada zetu zikiwa na kicho.
He would like humility in our worship service.
Anatamani aone ibada zetu zikiwa zinamtukuza.
He would like our worship to praise him.
Anatamani aone ibada zetu zikiwa zenye maana.
He would like to see our worship being meaningful.
Maana tunamwabudu tunayemjua.
Because we worship the one we know.
Maana tunamwabudu aliye hai.
Because we know we worship the one who is living.
Maana tunamwabudu ambaye yuko hai.
Because we worship the one who is living.
Na ndiye aliyetuita.
And he is the one who has called us.
Na ndiye aliyetuleta.
And he is the one who has called us.
Bwana anatafuta ujasiri kwako.
He is still finding confidence in you.
Bwana anatafuta ujasiri kwako.
He is still finding confidence in you.
Bwana anatafuta jambo la pekee kwako.
The Lord wants finding something special in you.
Yapo mengi anayoyatafuta kwako.
There are a lot of things He's finding in you.
Bwana anatafuta unyenyekevu kwako.
He's finding humility in you.
Bwana anatafuta kujali kwako.
He is finding how you care.
Maana hiyo ndiyo ibada.
Because that is worship.
Hiyo ndiyo ibada.
That is worship.
Hiyo ndiyo ibada.
That is worship.
Napenda niwaambie jioni hii, enyi watu wa Majengo, enyi watu wa mtaa wa Majengo,
And I would like to tell you this evening, Majengo people, you people of Majengo district, the Lord is coming again.
Yesu anakuja tena. Yesu anakuja tena.
Jesus is coming again.
Yesu anakuja tena.
Jesus is coming again.
Tubadilishe ibada zetu, maana anakuja tena.
Please, let's change our worship, because he is coming again.
Tubadilishe mtazamo wetu, twende tuingie kazini.
Let's change our perspective. Let's go to work.
Beba ujasiri wa Paulo, nenda uambie watu ya kwamba mnachokiabudu sicho kinachohitaji kuabudiwa, nami naabudu ninayemjua.
Take the Paul's courage and go and tell people that what you're worshiping is not the one that should be worshipped. I worship that I know.
Twende tuambie watu waweze kurejea.
Let's go and tell people that they should come back.
Twende tuambie watu
They should go and tell people that Jesus is coming again.
Yesu anakuja tena. Yesu anakuja tena.
That Jesus is coming again.
Watu wa Majengo, Yesu anakuja tena.
Majengo people, Jesus is coming again.
Yesu anakuja tena.
Jesus is coming again.
Usiendelee kuwa mtazamaji.
Do not remain a spectator.
Usiendelee kuwa mtazamaji.
Do not remain a spectator.
Simama uondoke.
Stand up and go.
Nenda ukague madhabahu za watu.
Go and check on the altars of people and see what kind of people they worship.
Uone ni Mungu yupi anayemwabudu. Uone ni Mungu yupi anayemwabudu.
And see what kind of people they worship.
Kisha uambie hivi, nimekuja na habari njema.
And tell them, I have come with good news.
Ninyi mnaabudu msiyemjua, nami ninawaletea yule ninayemjua, yule aliyeshinda mauti, yule aliyeshinda mauti, yule aliyefufuka kutoka katikati ya wafu.
You worship what you don't know. And I'm bringing to you the one I know. The one who won death. The one who won death. Who was risen from the dead.
Twende tuambie watu, twende tuambie watu kwamba ibada zenu Bwana anatamani azibadilishe.
Let's go and tell people. Let's go and tell people that your worship, the Lord wants to change them.
Ibada zenu Bwana anatamani azifanye upya.
That's your worship service. The Lord wants to make them new.
Twende tuambie watu ili waweze kurejea.
Let's go and tell people so that they may return.
Tusio watazamaji.
Let's not be spectators.
Twende tuambie watu ya kwamba ibada ulio nayo sio ibada ya Yesu Kristo.
Let's go and tell people that the worship that you have is not Jesus' worship.
Mungu mnayemwabudu si Mungu aliye hai.
That's the God you are worshiping. It's not the living God.
Nami nawaletea habari njema za Mungu aliye hai, za Mungu anayeokoa, za Mungu anayeponya, za Mungu anayetawala.
And I'm bringing you good news of the good of the living God. The God who saves, the God who heals, the God who reigns.
Jioni hii, hebu uwe jasiri, uwe jasiri, uwe jasiri.
And this evening, be courageous. Be courageous. Be courageous.
Simama uondoke, nenda ukatumike, nenda ukawajibike.
Stand up and go. Go and serve. Go and be obliged.
Bwana ameweka ajenda kwako.
Because God has placed an agenda on you.
Bwana ameweka ibada kwako.
He's placed worship in you.
Twende tuwarejeshe watu kwenye ibada.
Let's go and turn people to worship.
Twende tuwarudishe watu kwenye ibada.
Let's go and return people to worship.
Maana watu wameacha ibada.
Because people have left worship.
Watu wamevunja ibada.
People have broken worship.
Watu wamezichafua madhabahu.
People have defiled the altars.
Twende tuwarudishe watu warudi kumwabudu wanayemjua.
Let's go and tell people to worship the God they know.
Madhabahu yako imeandikwaje?
What's written on your altar?
Jioni ya leo,
This evening,
Yesu ni rafiki yetu.
Jesus is our friend.
Yesu ni rafiki yetu.
Jesus is our friend.
Napotazama msalaba,
When I look to the cross,
napotazama kudhalilishwa kwake,
when I look on his shame,
anatamani tubadilishe ibada zetu.
He would like us to change our worship service.
Anatamani tukawaambie watu warudi kumwabudu Bwana,
He would like us to tell people to return to worship him,
maana watu wameacha ibada.
because people have left worship.
Ni nani atakwenda kuambia?
Who is the one who will go and tell them?
Ni mimi na wewe.
It's you and I.
Muda wa kukaa tu kanisani umetosha.
The time to sit on the church is done.
Ni muda wa kuondoka.
It's time to go.
Ni muda wa kwenda kubadilisha ibada, watu warudi wamwabudu Bwana.
It's time to go and change worship so that people may come and worship the Lord.
Nani atakwenda kuambia?
Who will go?
Mimi na wewe.
Me and you.
Ni mimi na wewe.
It's me and you.
Jioni ya leo
This evening,
Bwana anahitaji akutume.
the Lord wants to send you.
Na wewe unasema kwa neema yako Bwana,
And you say, by your grace, O Lord,
natamani unitume.
I would like you to send me.
Na kama ni tamaa yako
And if it's your desire
ya kwamba Bwana akutume,
that the Lord will send you,
usimame pamoja nami jioni ya leo.
stand up with me this evening.
Hutakuwa na uwezo wako wa kutumwa,
You'll not have your own ability to go,
ila ni pale utakapokutana na Yesu Kristo.
but only when you meet with Jesus.
Na ni kweli umekutana na Yesu Kristo,
And surely you have met Christ.
na ndio